Wakati wa Tanzania wakijiandaa kwa zoezi la kuipigia kura katiba inayopendekezwa, serikali ya wanafunzi wa chuo cha Sokoine cha Kilimo SOASO wameiomba serikali kusambaza nakala za kutosha za katiba hiyo chuoni hapo ili kuwawezesha kuipitia na kuichambua kabla ya muda wa kuipigia kura kufika. Wanafunzi hao wamesema hawataki kushawishiwa na kauli za wanasiasa juu ya mustakabali mzima wa kuipigia kura katiba hiyo, bali wanataka kuichambua wao kama wasomi na kujua endapo wataipigia kura ya ndio au hapana. Taarifa ya Jackson Monela kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Kwa sababu wengine wanapelekwa na kauli za wanasiasa. Kwa sisi tusingependa kuburuzwa.
Mwaka wa 2015 ni mwaka wa historia kwa Watanzania, kwani watashiriki katika kuipigia kura katiba inayopendekezwa pamoja na kushiriki katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Hata hivyo, suala la kuipigia kura katiba inayopendekezwa limeonekana kuwagusa Watanzania wengi, hatua iliyoisukuma serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kuomba serikali kuwapatia zaidi nakala za katiba pendekezwa.
Pia inaomba kupata maelezo ya kutosha kuhusiana na ugawaji wa nakala za katiba inayopendekezwa, ambapo mpaka sasa nakala hizo hazijafika chuoni, wakati muda wa kujibu kura wa katiba inayopendekezwa unakaribia kufika. Nasikia wakati mwingine kwamba kampeni zinaendelea, kuna wengine wanaosema pigeni no, kuna wengine wanaosema pigeni yes. Jamani, hii ni changamoto kubwa kwa wanafunzi wa taasisi ya elimu ya juu.
Pia wanafunzi hao wanaiomba serikali kuandalia mazingira mazuri yatakayowezesha kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na kuitumikia haki yao ya msingi katika uchaguzi ujao.
Na pia swala la uandikishaji wa daftari la wapiga kura, sisi tunaomba, sisi huo ni wito wetu, na pia tunaomba pia kwa niaba ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu wengine wote, tunaomba na wenyewe wapate fursa ya kuandikishwa, na pia waruhusiwe, iwe ni mazingira mazuri kwa maana kwamba hata baadaye wapate fursa ya kuweza kupiga kura.
Uongozi wa serikali ya mkoa ukapata fursa kutolea ufafanuzi maombi ya wanachuo hawa.
Kwa mara nyingine, kama nyinyi mnafika hatua mnafanya tathmini na kuona kwamba hii kweli serikali imefanikiwa, basi ni mambo mazuri mno. Kuna utaratibu mzuri. Baada ya kupata taarifa kama hii ya kwenu, huwa tunafanya uchambuzi kwa kuona hoja zilizowasilishwa ni zipi, nani wadau wahusika wa hoja hizi, nini kimekwisha fanyika, nini bado, nani mtatuzi wa hoja hii, muda wa utekelezaji ni upi, kwa rasilimali zipi. Sasa kwa utaratibu huo tutaweza kupata ufumbuzi wa pamoja.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro amemaliza ziara yake ya kuzitembelea taasisi za vyuo vikuu kwa kufanya ziara yake ya mwisho katika chuo cha Sokoine cha Kilimo, ambapo amekitaka chuo hicho kuongeza ushiriki wake katika kuinua maendeleo ya kilimo mkoani hapa. Jackson Monela, Star TV.
Polisi.